Wanaitaka wizara ya masuala ya nchi za kigeni ishauriane na serikali ya Uganda kuhakikisha mifugo iliyoibiwa kutoka eneo la Loima inakupelekwa nchi ya Uganda imerejeshwa. Mbunge wa Loima Jeremiah Ekamais amesema wezi wa mifugo kutoka Uganda walishambulia vijiji vya Turkana vilivyo karibu na mpaka wa Kenya na Uganda na kuiba mifugo na vilevile kuwaua takriban watu wawili.
Over 161 herds of
Ekamais alisema kuwa juhudi za kuwapata mifugo walioibwa zinatatizwa na maafisa wa usalama nchini Uganda.
Over 161 herds of cattle were stolen by the GA community. Our boys managed to follow them and return back the livestock. But what annoys the leadership of Loima and their people is the fact that the UPDF from the other side of Uganda decided to intercept both the boys and the livestock that was returned after a raid that was marshaled by the GA community on our people. And they returned the entire herd to their battalion in Moroto. This is not the first time UPDF have captured our livestock and taken to their camps. And in fact, when they take there, they sell it and they even slaughter most of our bulls. So it's my big appeal to the government of Kenya and to the leadership of Uganda that we are asking them to give us our livestock.